Msingi kiwanda hiki kimekamilika kwa asilimia 95. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni utekelezaji wa nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwainua wakulima. Lengo kubwa la ziara yangu ni kufuatilia maelekezo ambayo katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo aliyatoa siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 alipofika hapa katika wilaya ya Lushoto, na alitoa maelekezo kuhusiana na kiwanda hiki kwamba ni lazima kianze uzalishaji. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu wa Mponde, hiki kiwanda kinakwenda kuwa kiwanda cha kisasa na kitakuwa kina uwezo wa kuchakata tani 5800 kwa tunaanza na tani 5800, lakini baadaye tutakuja kukiongezea kifikishe mpaka tani 16,000. Siku nimeambiwa pale kilo ambazo mnaweza mkauza ni kilo 52,000 kama tani 52 kwa siku moja. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho naamini kwamba kitaenda kunyanyua hii halmashauri yetu ya Bumbuli. Kikishie pia kwamba vijana ambao mmekuwa mkihangaika ajira, kiwanda hiki kitakapoanza tunategemea kitatengeneza ajira za moja kwa moja 79, lakini kitatengeneza pia ajira 100 ambazo yani sio za moja kwa moja, kutegemeana na msimu, kati ya 100 mpaka 200. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba ifike mwezi wa 9 mwishoni kiwanda chetu kiko kimesimama.
Mimi kama mkuu wa mkoa wenu nimeridhika na kazi nzuri iliyofanyika ya uwekezaji wa mifuko yetu ya jamii WCF na PSSF, si ndio ambayo inasimamiwa na Profesa Joyce Ndalichako. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Mmefanya kazi nzuri, mifuko imefanya kazi nzuri na kiwanda kimefika hatua nzuri. Hakuna shaka yoyote. Yani ndani ya mwezi wa 9 mwishoni lazima chai itaanza kusagwa hapa.